Ambavyo tunawaona wawakilishi wetu wa Ndanto, vijana, madada na wazee, hii ndio picha ya Ndanto. Lakini pia hata nikiangalia kwa mbali naona wa kisasa wa kileo. Kuna watu wawili tu kwenye kata nzima ambao hawana vyoo, wawili tu. Alafu wale watu ambao hawajaboresha vyoo vyao ni kaya 365 tu. Sasa kupitia mkutano huu nataka watu wawili tufute, na watu 365 wenye mavyoo yasiyoeleweka yafutwe, ili Ndanto iweze kupata kata bora kwa watu wenye vyoo wote. Nini mawazo na mitazamo yenu kwa sasa?
Zamani tulikuwa tunaenda hovyo hovyo, tulikuwa hatuelewi maana. Sasa hivi tunaelewa maana, tunajua kujitahidi kujenga vyoo vya kisasa na kuelimishana pia pamoja wote.
Hao watu wawili inaosemekana hawana vyoo, naamini ndugu zangu waliokuja wageni siku karibuni, ni kama hiyo kaya bado haijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo naamini kwa muda mfupi Ndato itakuwa ni moto, Ndato itakuwa ni fire.
Huyu ndo mwana Ndato sasa.
Kama mnavyoniona, mnavyoniona hivi nilivyotupia nini kama hivyo yani. Kwa hiyo kipindi ambacho mnakuja raundi nyingine hamtaona hao wakazi ambao watakuwa wametuangusha. Yaani hao watu wawili hao mnawasema wawili. Nadhani mimi mwenyewe leo jioni na uhakika nitaenda kuuliza na nitawapata na tutafanyia kazi, wala hata msijali, hawatatuangusha Ndanto. Tutakuwa vizuri na vizuri zaidi, yani konki.
Kwa vijana wenzetu kama mimi, kwa wengine wageni ambao wanajua kwamba Zawadi anaishi mtaa upi, wanaweza katokea pale wakaangalia maeneo ambayo tunaishi si wengine, kwamba bwana vyoo ni safi, atakuja kuiga upande wetu.
Kabla hamjaja sisi tulishaanza. Kila baada ya muda wa miezi mitatu tunafanya operation ya usafi wa vyoo, na kwa wale ambao hawana vyoo tunawachukulia hatua. Ni kweli kabisa kwamba choo ni hatari kama huna, na ni sehemu ya maambukizi ya magonjwa. Kwa wale ambao wanaboresha vyoo mwisho tarehe 14. Kwa ambaye hana choo mwisho kesho.
Na kuomba mtendaji, tarehe 12 iwe mwisho, sio 14. Kuanzia leo kila mtu anapoondoka kwenye mkutano huu aende akaboreshe vyoo, na tutapitia hiyo tarehe 12 mimi nikiwa na mheshimiwa mtendaji wangu kuangalia ni nani aliyekaidi.
Usichukulie poa, nyumba ni choo.